Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wafuatiliaji, tumeletewa suali hapa linalohusiana na hukumu ya ndoa za wazinifu. Je, inafaa kuoana ikiwa watatubia? Jawabu, haifai. Mzinifu akizini kashajifungia mlango wa ndoa na aliyezini naye, na amejifungia mlango wa ndoa na kizazi cha aliyezini naye, na amejifungia mlango wa ndoa na wazazi wa aliyezini naye. Ubainisho: mzinifu wa kiume kazini na mwanamke, tayari ameshajifungia mlango wa ndoa na mwanamke huyo, hawezi kumwoa tena milele. Pia kashajifungia mlango wa ndoa na binti yake mwanamke huyo, hawezi kumwoa binti huyo milele. Pia ameshajifungia mlango wa ndoa na mama wa mwanamke huyo, hawezi kumwoa mama yake milele. Na upande wa pili vile vile, mwanamke aliozini na mwanamme kashajifungia mlango wa ndoa na mwanamme huyo, ameshajifungia mlango wa ndoa na mtoto wa kiume kwa mwanamme huyo alizini naye, na ameshajifungia mlango wa ndoa na baba wa mwanamme huyo aliozini naye. Sawa, mlango umefungika milele. Na swala la kutubia hili ni suala baina ya mja na Mola wake Allah mtukufu, na hukumu hii ya kutofaa kuoana baina yao ni hukumu ya kisheria katika jamii. Kama ilivyokuwa akishikwa mwizi na sharti za kupitishiwa adabu ya kisheria zikatimia, hata akitubia namna gani hukumu ya Allah mtukufu itapitishwa. Na vile vile mzinifu akishikwa na au akakiri kosa lake na uzinifu wake ukatimia, hata akitubia namna gani hukumu ya Allah mtukufu itapitishwa. Ikiwa tayari pana uwezekano kupitishiwa hukumu ya Allah mtukufu, basi vile vile hukumu ya kutofaa kuoana baina yao, uharamu wa kuoana baina yao, hukumu yake ni hiyo hiyo. Sawa, kama ilivyokuwa wazinifu, kama ni bikra kwa mfano wamekwenda kuzini, basi hata wakitubia namna gani hawawezi kurejesha ubikra wao, basi vile vile hata wakitubia namna gani hawawezi kurejesha hukumu ya kuoana baina yao. Hii ni adabu ya kisheria. Na adabu hii, ndugu zangu Waislamu, inafunga milango ya uharibifu katika jamii. Leo mabanati wangapi, wanawake wangapi wanaingizwa katika uzinifu kwa hadaa ya kuolewa, lakini binti akijua kwamba uzinifu unamfungia mlango wa ndoa, basi hawezi kuhadaiwa katika mlango hata siku moja. Sawa. Kwa maana hiyo kauli hii ni kauli inayofunga sababu za kuenea uzinifu katika jamii ya Waislamu. Saddu dharai ni moja katika misingi tegemewa katika milango ya usul al-fiqh katika fiqh ya Kiislamu. Sawa. Na mzinifu yake ni adabu, sio kupewa mke. Mzinifu anapigwa mawe au anapigwa bakora kama ni bikra. Sawa, sio kupewa mke. Sawa. We enda zini halafu enda mpa mke, mambo gani hayo? Sawa. Kwa hivyo sheria imefuta mlango kabisa. Na kama ni toba, atubie baina yake na Allah mtukufu. Na katika masharti ya toba yao ni kujiepusha kuoana. Sawa. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuambia wazi wazi, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Mzinifu wa kiume haoi isipokuwa mzinifu wa kike au mshirikina wa kike, na mzinifu wa kike haolewi isipokuwa na mzinifu wa kiume au mshirikina wa kiume. Kwa maana kama ilivyokuwa ni haramu kufungana kindoa na washirikina, vile vile ni haramu kufungana kindoa na wazinifu. Ndio Allah mtukufu akasema mwisho wa aya, wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Ndoa ya namna hiyo ni haramu kwa waumini. Sawa. Kama ni muumini kweli haifai kuoana na mzinifu kabisa. Na zimekuja athar kutoka masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mmoja kwamba amesema, ayuma rajulin zana bimra'atin thumma tazawajaha fahuma zaniyani majtamaa, mwanamume yote yule atakayezini na mwanamke kisha akamuoa mwanamke huyo, basi wawili hao ni wenye kuendeleza uzinifu wao kipindi chote cha kubakia pamoja. Kwa hivyo ndoa za wazinifu ni kuendeleza uzinifu, ndio maana yake. Na mimi hapa nitakusomeeni moja katika athar zilizopokewa na maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Imam Malik ibn Anas ni imamu wa pili katika maimamu wanne wa Ahli Sunna wal Jamaa. Katika kitabu chake Al-Muwatta, katika mlango wa ndoa wa kitabu hichi, katika athari ya nambari 27 ya kitabu hichi cha ndoa ambacho ni kitabu cha nambari 28 ndani ya kitabu hichi cha Muwatta, anatueleza Imam Malik kwa sanadi yake ya kwamba mwanamke anaitwa Tulaihat al-Asadia. Mwanamke huyu alikuwa ameolewa na Rushaidun Thaqafi. Rushaidun Thaqafi huyu alimuacha mwanamke huyu, alimwacha mke wake huyu. Basi mwanamke huyu akaoana na mwanamme katika kipindi cha eda yake. Kabla kumaliza eda akafunga ndoa na mwanamme mwingine. Alipofunga ndoa hiyo, habari zikamfika Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kipindi cha masahaba mwanzo mwanzo hapa, sawa. Basi Umar ibn al-Khattab akawatia adabu ya ta'ziri, si hadi. Kwa nini? Kwa sababu pana shubha nikah, pana shubha ya ndoa, walhududu tudra'u bishubuhat. Kwa maana akawatia adabu. Alipokisha watia adabu, akavunja ndoa yao ile, ndoa ile akaivunjilia mbali. Kisha akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akasema hivi: ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, nakahat fi iddatiha, kafunga ndoa akiwa bado katika eda yake, fa in kana zawjuha alladhi tazawwajaha lam yadkhul biha, ikiwa huyo mume aliyemuoa akiwa katika eda yake hakuwahi kumuingilia, furriqa bainahuma, itavunjwa ndoa yao. Thumma i'taddat baqiyata iddatiha min zawjiha alawwal, kisha mwanamke huyo atamaliza eda yake ya mume wake wa mwanzo yule aliyemwacha. Thumma kana al-akharu khatiban min al-khutabi, kisha huyu wa pili huyu atakuwa ni mmoja katika waposaji, akimtaka ana khiara kwenda kumposa, sawa. Wa in kana dakhala biha, ama ikiwa alimuwahi akamuingilia katika ndoa yao ile iliyopita ndani ya eda, furriqa bainahuma, itavunjwa ndoa yao hiyo. Thumma ataddat baqiyata iddatiha min al-awwali, kisha atamaliza mwanamke yule eda yake ya mume wake yule wa mwanzo. Thumma ataddat min al-akhar, kisha atakaa eda ya huyu wa pili. Kwa nini? Kwa sababu kuna shubhatu nikah, sawa. Kisha akasema thumma la yajtamiani abada, kisha wawili hao hawatakutana tena milele, mambo ya kuoana tena hakuna. Kwa nini? Kwa sababu alimpata yule mwanamke Pasina ndoa ya kihalali. Alimwingilia katika ida yake, ingawa palikuwa na shubha ndoa. Sasa vile vile kuna shubhatu zina, kwa maana ya hukumu ya uzinifu imepita kwamba hawakutani tena milele. Hii hukumu na masahaba wote wamekubaliana katika hili, hakuna limkhalif, ijma. Hakuna sahaba alopinga hukumu ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika kadhia hii, kama yupo tuleteni, hakuna. Kwa maana hiyo yule ambaye ataamua kujiweka katika utata wa ndoa yake, shauri yake. Muislamu ni yule ambaye anajichungia vizuri ndoa yake, na sisi kwetu si halali wazinifu kuoana. Mwanamke akifanya uzinifu na mwanamume kashajifungia mlango wa ndoa na mwanamume huyo, na mwanamume akifanya uzinifu na mwanamke kashajifungia mlango wa ndoa na mwanamke huyo. Hadha billahi tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Faidika na Mawaidha, haki kwa dalili. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.